Potelea mbali, hatujamfuata mtu hapa, hatujamfuata Petro hapa. Petro awe mkali awe na upanga, sawa, yuko kazini kwake, anasimamia majukumu yake. Sisi tulicho nacho, tunacho imani, tutafika kwa Yesu. Hata kama hajasema na sisi, tutamgusa kwa imani. Nataka niseme na watu watatu waliokuja mahali hapa, wanagusa madhabahu na imani, wanamgusa Yesu na imani, lazima kitu kitatokea.
So useme basi amina. Mguse mwenzako mwambie, vipi wewe? Mbona umechoka kama aliyekula mlenda? Unajua shida ya watu wengi, wakati mwingine Mungu akishuka, ukimwambia mtu pokea basi, amen. Mungu ameshuka jamani, anataka ukajenge nyumba, amen. Jamani, Mungu anasema pokea baraka, iko wapi? Nione. Nakumbuka mwanamke Mshunami, kati mtoto amekufa, aliweka mtoto kitandani, akapiga mbio. Sema mbio, sema kwa sauti, mbio. Na alipofika kwenye mlima wa Karmel, tena anamwambia mume wake, mume wake anamwambia mjakazi, pelekea mama yake mtoto. Mtoto anapelekwa kwa mama. Mama anapokea mtoto, mtoto amezidiwa, alafu anakata roho. Kati anakata roho, maandiko yanasema mwanamke alipoona mtoto amekufa, kawaida leo mtu akikufia unapiga ukunga, si kweli jamani wapendwa? Unasemaje? Ehe, asante kwa nani ambaye ananifuatilia. Yule mwanamke hakupiga ukunga, kachukua kale katoto kapeleka kwenye kitanda cha mtumishi wa Mungu, ambaye hicho kitanda amelipa gharama, akamtengenezea mtumishi wa Mungu nyumba. Maandiko yanasema alipoweka mtoto pale, akamwambia mfanyakazi, akamwambia mume wake, mwambie mfanyakazi anitandikie punda, kwa sababu sioni kifo, ninaona madhabahu ambayo imenipa mtoto ikiwa bado iko hai. Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Watu wengi wanatendewa, lakini wanapotendewa wanazisahau zile madhabahu. Wakishasahau, mwisho wakikutana na majanga hawakumbuki tena. Kumbuka mahali Mungu amekutendea, usisahau. Kumbuka tena, urudi kwa unyenyekevu. Maandiko yanasema alipoweka mtoto pale akatandikiwa punda, anamwambia mfanyakazi wake, endesha punda usinipunguzie mwendo. Wakati mwingine iambie mwili wako usinipunguzie mwendo, hata kama wanasema usinipunguzie mwendo, hata kama nimechoka usinipunguzie mwendo, mpaka nifike kwenye ile madhabahu ambayo niliwahi kumuona Bwana akisema na mimi na nikapata kazi na nikapona na nikashinda. Bado kwa hili wacha nikimbie tena madhabahu. Wangapi wamekimbilia madhabahu leo? Bado huyo Mungu aliyekusaidia kipindi fulani bado sasa yu hai.
Ayaya.
So useme basi amina kama unanielewa. Mwanamke Mshunami, punda akaendeshwa. Alipofika mlima wa Karmel, maandiko yanasema Elisha akamwambia Gehazi, kutana mwanamke Mshunami, maana nimeona anakimbia anakuja kwangu na Bwana amenificha shida yake. Manake sijui shida ni nini. Alikuwa nabii, lakini akasema sijui, Bwana hajanifunulia. Yesu alipoona imani, kumbe imani inaonekana. Mtu mwenye imani umtafuti. Mtu mwenye imani umtafuti, anayo. Hata kuongea kwake inaonekana. Hata mwenendo wake inaonekana. Mtu mwenye imani anaweza akatembea ajala akatembea kama bosi aliyeshiba. Mtu mwenye imani anaweza akaamka asubuhi anacheka lakini jana alilala na njaa. Mtu mwenye imani huwezi ukamlinganisha na mtu ambaye ana maneno mengi. Uwe na imani. Uwe na imani nitapona. Uwe na imani sitakufa. Uwe na imani nitaweka historia kwenye familia. Uwe na imani sitaondoka, hata mume wangu ataacha pombe, hata mke wangu atabadilika. Uwe na imani utasomesha mpaka watoto watapokea madigrii. Uwe na imani kwamba utabageuza hiyo boma. Uwe na imani utaweka historia kwenye hilo eneo. Uwe na imani, uwe na imani. Na kutamkia uwe na imani, uwe na imani. Uwe na nini? Na imani. Una imani? Yaani hata kama unapita kwenye moto, huwezi ukawa dhahabu bila kupita. Lazima upite. Unapita uandaliwe. Wacha wakujue. Tena wakati mwingine ukichafuliwa vizuri sana, najua inauma, piga makofi. Kwa sababu amekutangaza. Yesu akikuosha umeshajulikana. Maana kuna watu walikuwa wakujui. Umepata na jina. So useme basi amina. Kuna watu Mungu anakwenda kung'arisha nyota zao. Kuna watu Mungu anakwenda kuwainua kwa viwango vya baraka.
Yesu alipoiona imani yao haraka sana hakusita. Yaani alipoiona imani yao, walienda mlangoni hawajamkuta Yesu, wakatoboa dari, wakamshusha Yesu pale, wakamshusha mgonjwa pale tena kwenye godoro. Wakati wanamshusha kwenye godoro, maandiko yanasema Yesu alipoinua macho, yani angalia imani ya watu, tena hao watu walimbeba mgonjwa wao. Kwa mwenye imani hapa sio mgonjwa, mwenye imani hapa ni ndugu zake waliombeba kwa Yesu. Walipofika mahali Yesu alipo, hata wa ndugu wakasimamisha umati, wakasimamisha na mahubiri. Ilibidi Yesu aache alichokuwa anahubiri. Alipoiona imani yao akamwambia, ewe rafiki, umesamehewa dhambi zako. Ewe rafiki, jitwike godoro lako, nenda zako, uko salama. Nataka niseme watu watatu ambao Yesu ataona imani zao. Haijalishi ukoje, Yesu akiona imani atafuata imani. Mtu mmoja apige kelele aseme, imani niliyo nayo itamfuta Yesu ili afanye kitu kipya kwenye maisha yangu.
Mwanamke Mshunami akamwambia Gehazi, hatujambo. Akamwambia mume wako hajambo, hajambo. Mtoto hajambo, ameacha amekufa, hajambo. Anamuuliza, sasa nimetumwa na mtumishi. Akamwambia nipishe Gehazi. Ninachokibeba sio kwa ajili yako. Nataka nikutane na ile madhabahu iliyonipa mtoto.
Anamzuia, anamwambia Gehazi nipishe. Ingekuwa ni
ungesema nimeenda hata katibu akaniambia uruhusiwi kumuona. Nimeenda hata mzee akaniambia uruhusiwi kumuona. Nimeenda hata nimesogea pale mbele, nimefokewa hata. Nimeenda hata.
Mwanamke Mshunami hakutaka kujua kitu kingine, akamwambia Gehazi nipishe Bwana, Gehazi nipishe Bwana. Akazuiliwa, maandiko yanasema akamponyoka Gehazi, akakimbia mpaka kwenye miguu ya Elisha. Alipofika kwenye miguu ya Elisha, Gehazi akakimbia amtoe. Maana yake walikuwa watumishi wa nyakati zile, viongozi walikuwa wanasimama imara, hawana mchezo na madhabahu. Alipokimbilia kumtoa kwenye miguu ya Elisha, tena amefika akaanguka.
Watu wanasema tunamwangukia binadamu. Sitaki niabudiwe, sitaki naa,
lakini niliye naye anatakiwa aabudiwe, niliye naye anatakiwa anyenyekewe, niliye naye anatakiwa aheshimiwe. Na aliyenituma kwenye madhabahu sio binadamu, ni Yesu wa Nazareti. Unatakiwa ukifika hapa onyesha heshima ya madhabahu, onyesha heshima ya madhabahu.
Yule mwanamke akaanguka. Angalia Elisha alivyomwambia, mwache, maana ana uchungu moyoni na Bwana amenificha. Angalia kilichotokea. Akamwambia, nabii wa Bwana, nimefika kwako. Umenitamkiaga nimepata mtoto. Kwani nilikuomba? Si sadaka nilizokupa ndo zimelia ukanitamkia mtoto? Sasa yuko nyumbani. Akamwambia amekufa. Akamwambia naeleza shida zangu kwako, sio kwa kina Gehazi. Acha kueleza shida mitaani. Acha kueleza shida kwa kaka yako. Acha kueleza shida kwa mke mwenza. Acha kueleza shida maana watakusaidia. Eleza shida madhabahu. Peleka shida zako madhabahuni. Nenda kalie madhabahuni. Mwanamke alipofika miguuni pa Elisha akadondoka akaanguka. Kaanza kulia sasa. Maanake amefika kwa bosi mkubwa. Analia. Ukifika mbele ya mkuu lazima uanguke. Acha utani. Ukifika mbele ya mkuu lazima uonyeshe heshima. Lazima uanguke kwamba unataka msaada. Kuna watu wanakuja hapa yani vichwa viko juu juu.
Anakuja kama anakwenda sijui Ngaramtoni sijui wapi. Ukija hapa njoo, maana Mungu yupo. Njoo na hofu ya Mungu. Njoo kwa kutetemeka. Njoo kwa kujua yuko hapa na atakujibu na atafanya.
Sema basi atafanya. Angalia mwanamke Mshunami. Gehazi anamwambiaje? Gehazi mtumishi anamuita nani? Gehazi anamwambia chukua fimbo hii, tangulia, nenda kamwekee mtoto ataamka. Mwanamke akasema kama roho yako ishivyo na Mungu wako ishivyo, sitoi miguu hapa, naenda na wewe mwenye kusudi. Gehazi alikuwa ni mtumishi, alikuwa ni kiongozi chini ya ile. Akasema no, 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 nataka hii mafuta. Gehazi sitaki Gehazi, nakutaka wewe Elisha.
Kama roho yako ishivyo siondoi hapa. Na mimi nataka niseme na watu watatu wanaosema kama madhabahu inavyoishi na kama Yesu aliyepanda madhabahu hapa, siondoki hapa mpaka nimeondoka na Yesu. Natamka, nenda na Mungu wangu nyumbani kwako. Nenda kwenye kazi na Mungu wangu. Kitanda chako leo malaika watakilalia. Kitanda chako leo uponyaji utatawala. Ardhi yako malaika watashuka na baraka. Nyumbani kwako mitego iliyotegwa itateguliwa. Maadamu umefika mahali hapa, hautaondoka na msiba ulio nao. Utaondoka na kitu kipya. Si kama naongea na watu watatu wanaosema sitaondoka na tatizo hili, nitaacha tatizo hapa.
Maana tunategua mitego kabla hawajategua mitego yao.
Tunashinda kabla hawajaona kwamba tumeshinda. Tunamiliki kabla hawajamiliki. Tunatawala kabla hawajatawala. Sijui kama kuna watu wananielewa. Hebu sema tunashinda kabla hawajashinda. Tunaona kabla hawajaona.
Yaani wakati wanatangaza huyu wa Glory atakusha tu, tutaona na hiyo maombi yake. Wewe unamwambia nimeshaona ng'ambo ya pili kabla ninyi hamjaona.
Tutaona kama atajenga, tutaona kama mume wake atapata kazi. Unamwambia nimeshaona kazi kabla ninyi hamjaona. Ninaona gari kabla ninyi hamjaona. Ninaona ushindi kabla ninyi hamjashinda. Natamka mashujaa wa imani waone uzima kabla adui hajaona uzima.